Yamebakia masaa machache sana kuelekea katika mchezo pendwa, mchezo wa kipekee na mchezo wa namna yake wa hatua ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo kati ya Yala Nations, mataifa mawili ambayo timu zake zinatumia jezi ya aina moja tu, jezi ya njano. Hapa naizungumzia Young Africans, naizungumzia Mamelodi Sundowns. Of course hizi ni timu mbili ambazo tunavyozungumzia ni top performance team Africa. Tunazungumzia Mamelodi Sundowns, tunazungumzia Young Africans. Ni timu mbili ambazo zina ubora wa hali ya juu kwelikweli katika msimu wa 2023 2024, and this time around wanakwenda kukutana katika moja kati ya hatua nzuri sana, moja kati ya hatua muhimu, hatua ya mtoano wa michuano ya klabu bingwa. Na of course ni nani hasa ambaye utampa asilimia kubwa ya kushinda mchezo huu? Ni timu gani hasa ambayo utaipa percentage kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo huu? Hapana shaka watu wengi wamekuwa wakipa asilimia kubwa Mamelodi Sundowns kuichakaza vikali Young Africans katika dimba lile la Benjamin Mkapa, lakini mawazo ya mchambuzi mmoja mahiri, bwana mdogo huyu George AMBANGILE, amekuwa tofauti kidogo, yeye akitanabahisha hisia zake na akiweka wazi uhalisia na takwimu zake, lakini pamoja na perception ya mitazamo yake, fikra yake katika mchezo huu, anaiona Young Africans ikifika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akitanabaisha na kuweka wazi kabisa kwamba upo uwezekano mkubwa sana wa Mamelodi Sundowns kuchakazwa vikali katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ushindi mkubwa na kuwafanya Young Africans kwenda kuvimba pale Loftus Pretoria kwa wakitoka pale wakiwa kifua mbele kwelikweli. Na of course huyo ni George AMBANGILE, mmoja kati ya wachambuzi ambao ni of course ni mashuhuri kwelikweli, amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuchambua mpira na of course ni mtu ambaye yuko katika reality muda wote. Lakini uhalisia wakoje? Mamelodi Sundowns ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wengi ambao ni wana kiwango kikubwa cha kucheza mpira, wachezaji wengi wana uwezo mkubwa ukilinganisha na wachezaji wa Young Africans. Lakini in term of football, the way football ilivyo na kitu ambacho kinaitwa passion, timu ya mpira ambayo inatumia passion, of course ni timu ya kuiogopa kweli kweli, kwa sababu wakati wowote na saa yoyote inaweza kukupa kitu ambacho ni very surprise, yani ni a big surprise. Na akizungumzia hilo pia akarejelea katika kuainisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kama ikitokea siku ya Jumamosi saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Dar es Salaam Tanzania, wachezaji hao wakaamka katika hali njema, wakaamkia upande wa kulia, anamzungumzia Yao Kouassi Attohoula, anamzungumzia Khalid Aucho, anamzungumzia Pacome Zouzoua, anamzungumzia Stephane Aziz Ki, lakini pia anamzungumzia Dickson Job na Ibrahim Bacca. Wachezaji hao sita takriban siku wakiamka vizuri, basi hapana shaka Yanga inakuwa ni timu ya kipekee sana. Yanga inakuwa ni timu ya tofauti sana na performance yao inakuwa ni very fantastic. Na Young Africans anaeleza kwamba hawajafika katika hatua ya robo finali kwa kubahatisha, no doubt.